Shalom, shalom, shalom wakaka na wadada kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tabu na fadhili zake Mwenyezi Mungu, ili mimi na wewe tuweze kuwa hivi tulivyo, uweze kuwa hivi ulivyo, niweze kuwa hivi nilivyo. Maana sina ujanja ningeweza kutumia, wala sio fedha ningeweza kutumia, wala sio elimu ningeweza kutumia, wala sio akili ningeweza kutumia, wala sio ujanja ningeweza kutumia, ili niweze kuiona siku ya leo, niweze kuiona hii siku ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2023, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Basi kama unaelewa hilo, na kulalika mtoto wa Mungu, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia jinsi ulivyo, lakini twende tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tuna sababu ya kunyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi na kusema asante Baba, maana we ni Baba yetu. Asante kwa kuona pambazuko za leo. Asante kwa kuiona siku ya leo. Asante kwa kuona mchana wa leo. Asante kuiona asubuhi ya leo. Asante kwa kuiona jioni ya leo. Maana ni wewe umetenda. Hatukuwa watakatifu bora kuwazidi hao wengine wenzetu au familia au ndugu, marafiki au wafanyakazi wenzetu ambao tayari tumepewa bahari au tumejionea kwa macho, wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Ila Baba, tuko hivi tulivyo, ni kwa neema tu, ni kwa rehema tu, ni kwa fadhili zako. Na ndio maana tukubali tuseme, waongezeke Baba, waongezeke Jehova, waongezeke Bendeleza, waongezeke Yawe, nasi tupungue, nasi tupungue. Ni heri uinuliwe, nasi tushuke. Hivyo hivyo tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, maana maandiko yanasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele tupu mbele zako. Tunaomba peleleza, unatufahamu vema kuzidi tunavyojifahamu. Unafahamu mawazo yetu na fikiria zetu. Unafahamu kulala kwetu na kusimama kwetu. Unafahamu matendo yetu. Unafahamu kuwajibika kwetu. Unafahamu na hudumu ulioziweka ndani yetu. Na ndio maana tunasema tuangalie, mulika, uangalie kama tunastahili mbele zako. Maana ukiona tustahili, tunaomba tuoshe, tunaomba tufinyange, maana tunakisogelea kijito cha utakaso, tunasogelea hilo bomba, maana ni bomba ya damu ya Yesu. Hiyo bomba ambayo inatiririka masaa 24, tuko chini la bomba hilo, tukisema tuoshe, tufinyange, tutakase Bwana Yesu, ili tuweze kupata kibali cha usogelea utukufu wako, ili tuweze kupata kibali cha kuweza usogelea na kuita jina lako litakatifu. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako ya thamani. Basi kwa kweli umetuweka huru. Tunahitaji Roho wako, maana bila Roho wako hatuweze kitu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Mwalimu, fungua macho ya mioyo ya watoto wako wa kiume na kike, ili ujumbe wa leo uweze kuongezea nguvu, uweze kuamsha tena, uweze kuwatia moyo tena, Uweze kuwafariji tena. Roho Mtakatifu usike, maana ukuwe mratibu wa maombi haya. Roho Mtakatifu uwe mratibu wa maombi haya. Asante wako uko mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu, maana unaenda kunena na mmoja baada ya mwingine. Asante Roho Mtakatifu. Ndiyo Bwana Yesu, niko mahali hapa sio kwa ajili mimi nionekane, ila ni kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili tena nitimize hudumu uliyoweka ndani yangu. Na kuomba tafadhali, naomba karibuni ndani ya moyo wangu, jifiche ndani yangu, uzungumuza na mtoto wako wa kiume na kike kama ulivyokusudia kuzungumuza naye. Nijaze maarifa yako na unijaze hekima yako. Na kwa kuwa uko mahali hapa, basi nami ninaamuru kwa jina lako Bwana Yesu, Ibilisi akasikie, hana na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo pande nne za dunia, kwa sababu kuanzia muda huu na saa hii na dakika hii, mbinu zote Ibilisi ungeweza utumia, maana ungeweza utumia kuweza kuizuru ibada ya maombi au kumzuru msikilizaji wangu, tayari umenyang'anywa. Ribosika, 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 rabasika, ribosika, rabasika. Umenyang'anywa, umenyang'anywa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, huu ni wakati wako, nena na mioyo yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Muda uliopita au siku zilizopita nilizungumza kwamba haijaisha unapitia magumu, haijaisha unapitia magumu, au haijaisha una magumu katika muda na huu huku unayapitia. Wapinzani ni wengi, vita ni nyingi, matatizo mengi, majaribu mengi, lakini nataka nikwambie kwamba habari njema ilipo. Mungu anakupenda na Mungu anaona shida lako na Mungu ndiyo jibu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi na kabla ya kuendelea ujumbe huu, ninaukumbusha kama ninaandaa safari. Ninaandaa safari siku ya Jumapili kuelekea nchini Afrika. Basi kuelekea Afrika kwa ajili ya kazi ya Bwana, kuihubiri habari njema, ili waliofungwa wakafunguliwe, walioonewa wakasaidike, wakatangaziwe uhuru. Nashukuru sana kwa wale ambao wako kwenye maombi, wako mbele za Mwenyezi Mungu, wako kwenye magoti wakiendelea kuniombea, na mimi nawaombea, ninawaambia nawaombea, maana unaponiombea nami ninakuombea. Ninawashukuru sana, wanajiachilia. Kuna ambao nafahamu na wanasifahamu kutoka taifa tofauti, lakini wananiombea, wanasema acha tumuombee, wananiombea. Ninakupenda sana kaka na dada, endelea kuniombea. Maombi yako ni muhimu, ni muhimu. Kuna ambao wameanza mafungo, kuna ambao wao katika mfungo wiki wamemaliza, wanaingia katika wiki ya pili. Kuna ambao wanaendelea kuomba. Nasema asante, mubarikiwe sana, mubarikiwe sana. Hata nyinyi wenyewe mshangae, mseme Mungu wetu ni mwaminifu. Ninashukuru tena kwa wale ambao wanaendelea kunifadhili, maana siwezi mimi, siwezi mi peke yangu siwezi, lakini nawashukuru sana wanaoendelea kunifadhili, maana wananiombea na tena wanasema kwamba maombi bila matendo amekufa. Wanaona kwamba lazima tumuunge mkono mtumishi, lazima tumuoneshe kwamba tuko pamoja, tumuoneshe kwamba tunaungana. Nasema ubarikiwe sana kaka na dada, ubarikiwe sana.
We ambao unajiachilia, we ambao unaacha. Kuna ambaye anasema ningenunua nguo mbili tatu, lakini ananunua mbili ingine anaiacha. Angenunua mbili ananunua moja ingine anaiacha kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ninasema ubarikiwe na utabarikiwa, na utabarikiwa. Ubarikiwe zaidi na zaidi. Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe na mkoa wa familia yako. Mungu akuibie siri. Mungu akupe maisha marefu ya kuishi. Mungu akuongoze na kukukinga, akuongoze katika kutenda mema, ili siku moja ufurahie mbinguni, uimbe hosana pamoja na malaika. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi ujumbe wa leo mtoto wa Mungu unakuja tuonesha kwamba wakati wa taabu na shida tuite Yesu atusaidie. Karibuni katika neno la Mungu inayotoa katika Injili takatifu ya Mathayo sura ya 14. Ninapenda nisome mstari wa 28 hadi wa 32. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, ila ninapenda nisome kufikisha 33. Samahani, maana yake Mathayo 14 mstari wa 28 hadi wa 33. Petro akamwambia, Bwana, ikiwa ni wewe kweli, amuru nitembee juu ya maji nije kwako. Yesu akamjibu akasema, haya. Yesu akasema, haya, njoo. Basi Petro akashuka kutoka ile mashua, akatembea juu ya maji, akamwendea Yesu. Lakini alipoona ule upepo aliogopa, akaanza kuzama, akalia kwa sauti, Bwana, niokoe. Hapo Yesu akaunyosha mkono wake akamshika na kumwambia, ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Kisha wakaenda mashuani na upepo ukatulia. Wote waliokuwa ndani ya mashua walimsujudia wakasema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Sina mengi ya kuweza kusema leo, lakini nataka nikwambie kwamba Petro alikuwa anatembea na Yesu, alikuwa anakaa na Yesu, alikuwa anakula pamoja, walikuwa wananena pamoja, lakini alikuwa bado hajaelewa nguvu iliyo ndani yake. Haijaisha, alikumbuka, lakini mwanzo alikuwa hajaelewa. Alikuwa hajaelewa kwa nini. Tunasikia kwamba maana ukianzia juu, ukianzia kama mstari wa 25 hivyo, ukianzia juu unaona kwamba wenyewe walifikiri kama ni kivuli, walifikiri kama ni pepo, walifikiri kama ni jini inayotembea juu ya maji. Lakini Petro anasema, Bwana, ikiwa ni wewe Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu, ikiwa ni wewe, ni amuru, amuru nije kwako, amuru nije kwako. Na Yesu akasema, njoo, njoo. Petro alikanyaga kama Yesu. Petro alikanyaga maji. Sema Petro alikanyaga maji. Maana yake Petro alitembea juu ya maji kama Yesu. Lakini ndugu zangu, tunataka tujifunze nini? Alipofika katikati ili amfikie, alianza kufikiria, mimi ni nani ninaoweza kutembea juu ya maji? Maana yake ile roho iliondoka, alisahabu aliyomwita, Akaenda katika mawazo mengine, na ndiyo kwanza kujizama, na ndiyo kwanza kuzama. Alisahau aliyomwita. Maana yake katika maisha yetu, wakati wa changamoto tunasahau tuliyomfuata. Petro alikuwa anatembea na kumtazama, akaenda akimwendea Yesu, lakini alifikia mawazo kidogo, akaanza kufikiria ni nani, kufikiria ni nani natembea kwenye maji, na ule upepo unavuna, na ule upepo unaanza kutikisa ziwa, na anaanza kuwa na hofu na kuogopa. Leo katika yale ambayo kunayapitia, yale ambayo unayapitia, unapitia magumu mama, unapitia magumu kaka, unapitia magumu baba. Sema ninapitia magumu, lakini ambayo umemwamini, ambayo umemfuata, ambayo kila mara tunakuelezea, unaelewa ni nani. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Unamwelewa huu Yesu wa Nazareti tunazungumza? Au wewe unatazama tatizo lako, unatazama wadaktari wameniambia haiwezekane, magonjwa hayapone, unaangalia hamuna, haiwezekani nikatoa katika shida hili. Unaelewa ambaye unamuomba, unamuita, unaelewa unaomuita, unaomuomba. Petro yeye mwenyewe alielewa. Maana yake aliona kwamba haijaisha upepo navuna, haijaisha naanza kuzama, lakini ninajua yule ambaye ameniwezesha nikaweza kutembea kwenye maji, na tena mimi ni binadamu, wacha nimwite, atanisaidia. Na ndio maana akapiga yowe akasema, Yesu niokoe. Mara ngapi unamwita Yesu niokoe, niokoe na magonjwa haya, niokoe na shida ya familia yangu, niokoe na shida ya ndoa yangu. Yesu nisaidie, ndoa yangu kinateleza, ndoa yangu inataka kuteleza, inataka kuvunjika. Mara ngapi unamwita Yesu? Au unakimbilia waganga wa kienyeji? Au unakimbilia binadamu? Hata mimi siweze kukusaidia. Ole wale wanayekimbilia binadamu, lakini mimi kila mara ninakuelezea, ukifuata utaratibu tunaokuonesha, tunaokufundisha, ukimwamini huyu Yesu wa Nazareti, huyu Yesu ambaye amepigwa msalabani, huyu Yesu ambaye amechukua shida na matatizo yetu, maovu yetu. Nataka nikwambie bila kuangalia ni shida gani uko nayo. Inawezekana unaiona ni milima, unaona ni milima, unaona kama ni mlima, maana unaona kwamba iwezekane tena. Umeshakata tamaa, ulishaona kifo kiko mbele zako, ulishaona hadi pale haiwezekane, na unaanza kuyumbayumba, unaanza kuyumbayumba. Lakini nataka nikwambie tena, ita Yesu, naomba nisaidie kama alivyoita Petro. Petro asingeita ngezama. Kweli au sio kweli? Petro asingeita, asingekumbuka kwamba kuna ambaye amemwita, ambaye amemwambia kwamba Petro njoo, ana nguvu, ana uwezo na anaweza kuniokoa ili nisizame. Alimuokoa asiweze kuzama ndani ya ziwa. Wengi wanazama wakiona, wanazama katika shida, wanazama ambao anaweza kutusaidia. Wengine wanazama katika maovu, katika ulevi, katika uzinzi, wanakwamba Mungu hajanijibu, wanaanza kujichanganya, wanaanza kunywa na kulewa, wanaanza kufuta banki wakifikiri kwamba hapo kuna jibu. Nasema ole, nasema tena ole. Jibu linapatikana kwa Mungu. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu aliyotukabidhi mwanaye peke Yesu Kristo, ambaye ndio jina tumepewa. Ukisoma Matendo 4:12, chini ya jua binadamu hajapewa jina lingine ambayo tunaweza kuokolewamo, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Nataka imani yake inuke tena, urudie kuwa na matumaini, urudie kuomba, urudie kufunga. Amuka usiku, omba, mchana omba, tenga muda wa ukimya, tenga muda wa kumsikiliza Mwenyezi Mungu.
wa kusikiliza sauti ya Mungu. Tenga muda, umwambie sina mwingine wa kunisaidia, bila wewe siwezi. Mama, kaka na dada, umekufa moyo, lakini ambacho unachogopa kila mara nasema ogopa dhambi, na ndio maana kila mara ninafundisha. Inawezekana unasumbuka na umetuma mahitaji mara nyingi kwa watu tofauti, lakini bado mlango hujafunguka. Inawezekana inalingana na upande wako, bado hujasamehe, bado hujaacha ule uovu, bado kuna mtu unamubeba ndani ya moyo wako. Kuna mtu unasema hujamsamehe, utamsamehe. Kuna mtu unamwazia mabaya, ungali unanungunika na unaunganisha maombi haviendane. Leo acha, amuru kusamehe, amuru kidonda kitoe ndani ya moyo wako, ili utakapokwenda mbele za Mwenyezi Mungu maombi yako aweze kupata kibali, ili watumishi wa Mungu watakapokwenda kuomba, ili uweze kupata kibali na uweze kusaidika. Haleluya! Usije ukasema haujaambiwa. Tunaomba ni kwa bure. Kila mara ninasema, ili ukikuwa tayari tunaomba ni kwa bure, maana sio fedha tunaokuomba. Maana yake Mungu ametupa neema, amekupa neema ili tuweze kusaidiana, tuombeniane, tuchukuliane mizigo. Haleluya, haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini naomba wewe mwenyewe kubali kujifungua mama, kubali kujifungua kijana. Unasema maisha yako haende, unaanza kuvuta banki, unaanza kunywa, unatereza, unarewa, haujui, haujui. Nataka nikwambie kuna Mungu anahitaji kusaidia. Ikiwezekana leo amuru ukatoe machozi, mwambie Yesu, nimesikia, ninaamuru kuanza upya, ninaamuru kusamehe, ninaamuru kuacha uovu, naomba nisamehe. Haiwezekane maombi na mchanganyiko. Ewe mchanganyiko, haiwezekane. Acha mchanganyiko, acha mchanganyiko, utaona Mungu atatenda. Mungu atakutendea yale unayohitaji ukiacha mchanganyiko, ukiacha mchanganyiko. Haleluya. Tunaenda kuomba, na kabla ya kuomba, naomba kabisa niseme wewe ambaye umesikia na unachagua kuanza upya, rudia maneno haya kwa imani. Ni maneno machache lakini ana nguvu. Na ukiwa na swali, kila mara ninasema anayekuwa na swali nitumie message, nitatenga muda wa kuweza kuongea na wewe, kuongea na wewe. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa matendo, ninazozifahamu na zile nisizofahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uhai. Kuanzia leo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2023, ninaukaribisha Bwana Yesu. Maisha yote ninayobakiza kuishi hapa ugeneni, maana maisha ninayobakiza kuishi ulimwenguni, na ukabisa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amina. Ongera sana wamba umekubali kumupa kuanza upya, kuanza upya maisha yako, anza upya. Umekubali, maana unasikitika yale ambayo umeyapitia, lakini umekubali uanze upya. Na muda na saa hii tunaenda kuomba. Sema niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Yesu yuko mahali hapa kuweza kuhudumia. Ikiwa umekubali utaratibu ambao unaenda kufundishwa, ninajua Yesu anaponya na wengine anaenda kuwaponya. Sio mimi ninaokuponya, lakini ni Yesu wa Nazareti. Mimi ni sauti tu, mimi naita tu, lakini ukiamini utapokea. Haijalishi ni magonjwa sugu ambayo madaktari wameshindwa, kwa kuwa Yesu hashindwe. Maandiko yanasema Injili takatifu ya Luka sura ya 18 mstari wa 27, Impossible is possible with Jesus Christ. Lisipowezekana linawezekana tukiwa pamoja na Yesu. Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana ni neno inayoturudishia faraja, inayotuletea faraja, inayotuitia, inayotuamsha tuweze kuomba, tuweze kukuita wewe ambaye unaweza kutusaidia, wewe ambaye umemuokoa Petro asizame ndani ya maji, asizame, nasi unaweza kutuokoa, maana ambapo tuko tunazama, maana ambapo unaona tunateleza, maana ambapo kuna upepo na tumeogopa, tumekumbwa na hofu. Robosika torobosika, robosika torobosika, robosika torobosika. Yesu aweze kukushika mkono. Yesu ambaye amemshika mkono Petro, leo akushike mkono, leo akushike mkono. Wewe ambaye unamuita kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya vidonda, unamwambia kaushe vidonda vyako, akaushe vidonda vya familia yako, unamwita kaushe vidonda vya watoto wako, vya ndugu yako, unamwita kaushe vidonda vilivyo ndani ya tumbo, ndani ya mguu, ndani ya mkono, ndani ya kichwa. Mwambie Yesu, mwambie Yesu iko mahali hapa aweze kusaidia. Mwambie shida lako, mwite. Maana Petro alisema shida lake, akasema nazama, anazama. Alitaja kutoa ndani ya maji, alitaja sipotelee ndani ya maji. Leo ukaite, mwambie Yesu mwana wa Daudi, Yesu wa Nazareti, naomba nisaidie, maana nisaidie. Chukua viungo vya mwili wangu, chukua viungo vya mwili wangu, maana madaktari wameshindwa. Wewe ambaye ushindwe, niko mbele zako, nayaleta macho yangu, naleta miguu yangu, naleta figo langu, naleta magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya vinavyotembea ndani ya mwili wangu. Naomba Bwana Yesu nisaidie. Yesu anakugusa na anakushughulikia. Endea kuomba kwa imani, endea kuomba kwa imani bila ukata tamaa. Nami ninaomba hiyo damu ya Yesu ambayo ni damu inanena mema, ambayo ni damu inanena uzima, ikanene uzima leo katika muda na saa hii, kwa huyo ambaye alikuwa atikisike, kwa yule ambaye alikuwa kitandani, kwa yule ambaye alikuwa amekata tamaa, bobo bobo ribo ribarabasika ribo bobo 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 sika ribasaka rikatorobosaka. Haijalishi kuna pumulia katika mipira, haijalishi muda na saa hii homa ilikuwa imekukumba, lakini natamka uzima. Hiyo damu ya Yesu inanena mema, inanena uzima. Asante Bwana Yesu. Gusa wewe usiokuwa na ubaguzi, enda kugusa, enda uponya, enda kunyosha mifupa, nyosha miguu, unganisha Bwana, unganisha mifupa. Wasaidie ambaye mifupa inauma, ambaye mwili unauma, wafanyizie mesaje Bwana Yesu, enda kuwakanyanga, enda kuwafinyanga, kwa kuwa wewe ni mfinyanzi. Asante Bwana Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wajawazito na kuwagusa, gusa viumbe vilimo ndani yao, na wenye ukawaguse waweze kujifungua salama, maana wajifungue watoto wanaokutii, watoto wenye hekima, watoto wenye maarifa. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Naomba kwa ajili ya tumbo za tasa, kwa ajili ya watasa ambaye wanatoa machozi, wanaendelea kuita, nami naendelea kuomba kwa ajili ya tasa huyo ambaye ameweka matumaini kwako. Haijaisha wanamsema, haijaisha familia imeibuka, ila weze kufukuzwa, lakini kwa jina la Yesu, rabashiraba rabashiraba rabashiraba, ninaamuru tumbo hiyo ya tasa, ninaamuru tumbo ya mama huyo ambaye anatoa machozi, analia usiku na mchana, hajua afanye nini. Yesu kaifungue, Yesu kaifungue. Natangaza funguliwa. Sante Bwana Yesu. Wasaidie wanahitaji kazi, wanahitaji kazi, wanahitaji wanaume wema, wanahitaji wanawake wema. Asante Bwana Yesu. Msaidie na huyu uchumi umezama, hajiwatarisha familia namna gani? Msaidie Bwana Yesu. Bariki yatima, Bariki wajane, bariki maskini, bariki viongozi, bariki watu wote. Funika kila mmoja kwa damu yako Bwana Yesu. Wende kuwafunika na watumishi wako, wape nguvu na kuwaongoza. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri. Lakini mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na mimi ninakupenda. Ninaenda kukumbusha tena kwanza ya Jumapili na kwa safarini, msipoona kwamba amko mnapokea ujumbe kwa YouTube, mjue kama niko nafanya huduma. Inawezekana maeneo tunapokwenda nchini Burundi, inawezekana mtandao ugasumbuana, nisiweze kupata na kuweza kutuma maombi kama ningependa kutuma, ila naamini kwamba nitaenda kuombea mahitaji, anaenda kutuma kwenye magrupu mbalimbali, anaendelea kutumwa na tunaendelea kuyashughulikia. Hata tukienda huko tutaenda kuombea, tutaenda kuombea mahitaji yenu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda na mimi nawapenda sana wakaka na wadada. Mubarikiwe sana. Amina.